Post of the Day leo moja kwa moja inaenda kwa mchekeshaji na mwigizaji mkubwa sana Tanzania, anaitwa Idris Sultan, ambaye ametweet pale mjini Twitter kwa kuandika maneno haya: tunaelewa maisha ni magumu sometimes, tunaelewa kuwa kuna kupitia mazito kiasi cha kushindwa hata kujua kama kesho utaweza sogea. Tunaelewa kuna kuonewa sana na kujiuliza kwa nini mimi? Tunaelewa. Bonge la nukta. Usituhamishie hasira zako sisi halafu tuambie tukuelewe una stress. Tuna zetu pia. Hem, niambie hapo comment, niambie nani ambaye ashawahi kukuonyesha na hasira zaidi yako wakati na wewe unazo za kwako umezishikilia hutaki kuzionyesha. Comment yako na ujumbe wako unakaaje hapo kwenye ujumbe wa huyu jamaa Idris Sultani pale Twitter? Hii ndio post of the day leo, ambapo imetoka moja kwa moja kwa Idris Sultan, lakini ikabidi nipite nao pia hawa Dar24 ambao leo wameposti pale Instagram kwa kuandika hivi: tutawapokea kama walivyotupokea. Ina maana kwamba Yanga watapokelewa Nigeria kama walivyowapokea hawa jamaa, lakini pichani pale inaonyesha yule msemaji na afisa habari wa Rivers akiwa kidogo pale kichwani kuna jambo lake pale kidogo, lakini anasema na kuandika hivi: tumefika salama nyumbani na leo au kesho tunatarajia kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Enyimba. Wachezaji wetu wanne na viongozi watatu waliokutwa na corona wako salama na hakuna mwenye maambukizi. Nadhani zilikuwa ni mbinu chafu za wapinzani wetu. Bado wageni wetu Yanga hawajatupa taarifa ya lini watatarajia kuwasili nchini Nigeria, lakini tumejipanga kuwapokea kama walivyotupokea, amesema afisa habari wa Rivers United Charles Mayuku. E bwana, wananchi mtapokelewa kama mlivyowapokea hawa ndugu zenu. Basi leo ndo hivyo kwenye Post of the Day. Mimi naitwa Given Psychological Motivator, Instagram natumia GPM_TZ. Asante kwa kuwa na mimi hapa kwenye Post of the Day. Usisahau pia mimi ndo LECTURERWATAIFA.